Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Huko nako Msimbazi kunazidi kupendeza zaidi na kunaendelea kumeremeta kwa mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club. Kikosi cha Simba kinaendelea kujifua kwa ajili ya mechi mbili za mwisho za ligi kuu msimu huu dhidi ya Polisi Tanzania na Coastal Union, lakini huku mabosi wa kikosi hicho wakiendelea na utekelezaji wa mapendekezo ya kocha wa timu hiyo ili kuunda squad la nguvu kwa msimu ujao. Katika kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, mabosi hao wameamua kumzuia beki wa kushoto na nahodha msaidizi wa kikosi hicho Mohamed Hussein Tshabalala kwa kumwekea shilingi milioni 300 ili asiende klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini iliyokuwa inamnyemelea ili imsajili. Ipo hivi, Tshabalala amebakiza mechi mbili tu kuaga msimu huu na kukamilisha mkataba alionao kwa sasa, lakini ni mmoja wa mabeki ambao kocha Roberto Oliveira Robertinho anayetaka kuona anasalia kikosini. Na fasta mabosi wa klabu hiyo wameamua kumpa mkataba mpya wenye dau nono. Nahodha huyo msaidizi aliwapa kazi ngumu mabosi wa timu hiyo kumbakiza Msimbazi kutokana na ofa kubwa aliyokuwa amepewa na Kaizer Chiefs iliyowekwa dau la shilingi milioni 400 na mshahara wa shilingi milioni 30 kwa mwezi, lakini walipambana na kumalizana naye na beki huyo kusaini dili jipya. Inaelezwa Simba ilishtuka mapema baada ya taarifa za kutakiwa kwa Tshabalala na kuamua kukaa naye mezani na kupata mwafaka katika majadiliano ya muda mrefu chini ya management yake, na hatimaye akubali kusaini dili hilo la miaka mitatu kwa kupewa shilingi milioni 300 na mshahara wa shilingi milioni 10. Chanzo cha kuaminika kutoka klabu ya Simba kilisema kuwa star huyo ataendelea kubakia Simba baada ya makubaliano hayo kukamilika na kusaini mkataba mpya. Haikuwa rahisi, kwani tayari Tshabalala alikuwa na ofa kubwa, lakini viongozi wamekaa naye na kuafikiana kuwa mwamba aweze kuendelea kuitumikia Simba kwa mafanikio kama alivyofanya tangu amejiunga na timu hii akitokea Kagera Sugar, kilisema chanzo hicho. Kwa dili hilo jipya la Tshabalala aliyejiunga na Simba msimu wa 2014 2015 akitokea Kagera Sugar, atakuwa klabuni hapo hadi mwishoni mwa msimu wa 2025 2026. Kwa maana hiyo, ndoto ya timu zilizokuwa zikimtaka kufa rasmi. Meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali alipotafutwa ili kuthibitisha juu ya taarifa hiyo ya Tshabalala kupewa mkataba mpya na kuitosa Kaizer Chiefs, alisema uongozi unapambana kuhakikisha wachezaji wote ambao mikataba yao inaisha wabaki kama mapendekezo ya kocha. Mazungumzo baina yetu beki kisiki wa Taifa Stars na Simba Tshabalala yanaendelea vizuri na hakuna chochote kitakachoharibika. Wote tunafahamu ubora wa nahodha msaidizi, hivyo sio rahisi kuruhusu aondoke, alisema Ahmed Ali. Katika miaka 9 ambayo Tshabalala ameitumikia Simba tangu alipojiunga nayo, ametoa mchango wake kuwezesha kutoa ubingwa wa ligi kuu mara 4, mataji mawili ya Azam Sports Federation, kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika mara 2 tofauti na robo nyingine ya kombe la shirikisho, amezungumza Ahmed Ali. Na hii ni Nas Media na mimi ni Amur.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.